Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.
Watu wanafikiria kwamba uchaguzi
Watu hawafikirii, watu wanafata katiba. Watu hawafikirii kwa sababu kufikiria ni kuwaza.
sasa
Kufata katiba ni kusoma kanuni na sheria zinasemaje. Kanuni za Chama cha Mapinduzi zinasema mgombea atachukua fomu, ataenda kujinadi mbele ya wajumbe, akitoka kwa wajumbe atakuja kwetu sisi wananchi. Nyie mmepitisha watu 190 tu ambao ndio wameenda kupitisha mgombea. Je, ni haki sawa kwa wagombea wengine wa Chama cha Mapinduzi?
Ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna katiba na katiba huongozwa na watu wenye haiba. Sasa jambo lililofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi ni zao jema la kazi ambayo imeonekana imefanyika. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni utekelezaji wa katiba na sio kupindua katiba.
Chama cha Mapinduzi kinafikisha miaka 48. Ni lini kiliwahi kupitisha mgombea ndani ya masaa 42?
Tunaangalia mazingira ya wananchi.
Ni lini kiliwahi
Ni mara ya kwanza tumepitisha kwa Samia Suluhu Hassan.
kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza.
Katiba unakubaliana mimi imevunjwa ikuvunjwa?
Katiba haijavunjwa.
Inasemaje katiba ya Chama cha Mapinduzi?
Katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba mtu anaruhusiwa kuchukua fomu na kwenda kuitetea kile kiti ambacho anakihitaji. Lakini pale tunapomkuta mtu ambaye anafaa kuendeleza kazi hiyo, tunaweza tukamchukua kwa muda huo.
Wanasema Wasira ni mzee.
Kwa hiyo
Hizi hoja unazizungumziaje? Mnampaje mzee kazi wakati vijana hamna ajira? Wewe hapo unatembea na bahasha ya kazi mkononi.
Swala la uzee na swala la utendaji wa kazi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa mzee na usije ukawa na kazi ya kufanya. Kwa mfano, nataka nikupe kazi rahisi. Tulimwengua kidunia sasa. Ukiangalia Marekani, Biden alitolewa kwa sababu ya hoja ya uzee, kwa sababu alikuwa anajisahau. Tukimwangalia Wasira ni mtu ambaye bodi yake inaweza ikaonekana kwamba Wasira amezeeka, lakini alichonacho kichwani kinatuaminisha moja kwa moja kwamba anaweza kuitekeleza kile anachokiamini.
Chama cha Mapinduzi na viongozi wangapi ambao unajua ni wazuri kuliko Wasira?
Wako wengi sana, kwa sababu Wasira pia ni mzuri,
Wai wasio wao? So watu ambao wanaaminika.
ni watu wanaoaminika, tunawapa nafasi.
Kwa nini hamwapi nafasi? Kwa nini?
Tuna wakuu wa mikoa wangapi vijana, tuna wakuu wa wilaya wangapi vijana, tuna mawaziri wangapi vijana. Kwa hiyo nafasi kama ya Wasira inahitaji mzee. Sifa yake kwanza ni mzee. Tuangalie historia ya chama chetu. Tulikuwa na Abdulrahman Kinana.
Sio uoga wa kwamba kwa ajili ya Tundu Lissu mmeona Wasira hana cha kupoteza, kwa hiyo mmeamua kumuingiza kugombea.
Hapana, hapana. Kwanza tumuogopi Tundu Lissu. Ni mtu ambaye tunamheshimu sana na ni mtu ambaye ana sera nzuri sana. Kwa hiyo tunahitaji Tundu Lissu na Wasira wakamenyane jukwaani ili tupate mtu ambaye nchi yetu inahitaji, kwa sababu Tundu Lissu ni mtu mwenye sifa zote kusimamia chama cha Chadema, lakini Wasira ana sifa zote za kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti.
Mzee Wasira anasinzia sana.
Kwa hiyo tukipata mtu wa namna ile katika siasa za Tanzania mwaka huu, tunaenda kupata viongozi majasiri.
Wewe mdahalo wa Wasira na Tundu Lissu unaona una afya kwa Wasira kwamba atamudu?
Ya, Wasira anamudu. Wasira alihoji swali moja tu rahisi. Wasira aliuliza kwamba tulipatana na nani, kwamba tutamaliza lini katika demokrasia, madam wananchi ndo wanachagua, basi ni jambo jema. Kwa hiyo kama Tundu Lissu anaamini kabisa kwamba ana uwezo wa kushawishi Watanzania kwenda kuipigia kura Chadema, na Wasira anaamini kwamba ana uwezo wa kuwashawishi Watanzania kuipigia kura CCM, sioni kama kuna madhara. Ni demokrasia iliyofunguliwa.
Aisee, Chadema mnaelewa la huyu jamaa?
Demokrasia hiyo ambayo unasema wewe ndio hii demokrasia ambayo mmeifanya nyie kwa kumpitisha mwenyekiti kiti kimoja kabla ya muda, au demokrasia
Hichi tapasua chama. Tunachokihitaji ni kuijenga Chama cha Mapinduzi ambacho kinaweza kutawala miaka 50 ijayo. Ndio maana tumempitisha mama pasipokuwa na nini. Kwani kuna nini kimetokea baada ya kumpitisha mama?
hiyo ni demokrasia ama ni hiyo ni demokrasia ama ni ubabe?
Ni demokrasia kulingana na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sera za chama zinanena kwamba chama inaongozwa kwa katiba, lakini kwa busara. Umeelewa? Kwa hiyo kilichofanyika ni busara za chama.
Umesema Chadema, ngoja, umesema Chadema Mbowe alikuwa ang'ang'anie kiti, wakaamua waweze kugawanya watu wachukue, kila mmoja achukue, na alishauriwa na watu wengi kwamba Kwa sababu utapigwa.
Ndiyo. Sawa sawa.
Wai nyie mmeogopa mama kupambanisha na hao vigogo wanaotaka.
Ukiangalia hakuna mtu aliyetokeza waziwazi. Unaweza ukanipa majina ya watu watatu ambao wametokeza waziwazi wanasema ndani ya Chama cha Mapinduzi wanataka kiti cha urais?
Chama cha Mapinduzi,
Tofauti iliyopo ndani ya Chadema ni kwamba kuna watu walijitokeza waziwazi wakasema wanakihitaji kiti cha urais.
Chama cha Mapinduzi kinasema, sera zake zinasema.
Kwa hiyo kulikuwa kuna zengo CCM, ndio maana wakaamua walizuie.
Chama cha Mapinduzi, ngoja nimalizie. Chama cha Mapinduzi kwanza.
Ni vitu ambavyo vinafanyika ndani ya chama ili kukijenga chama. Umenielewa?
Chama cha Mapinduzi kinasema, sikiza kidogo. Chama cha Mapinduzi kinasema, sera zake zinasema kwamba kiongozi yoyote aloko madarakani asibuguziwe na kiongozi ambaye yuko nje ya madaraka. Mamlaka
Kuna muda wa kufanya hivyo.
ulifika
Umefika.
lini?
Tulikaa mwezi gani?
Wakakaa kina nani?
Ni siku ngapi sasa hivi tangia wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kumpitisha Samia?
Wakakaa kina nani? Wakakaa kina nani?
Wajumbe wa chama, halmashauri kuu wakamteua rais.
Wakamchagua nani? Kwa kufuata katiba ipi?
Katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba yule mwenye sifa apewe nafasi kuitawala.
Inasemaje? Ilifika siku hiyo mlitoa fomu ya kuruhusu wengine wachukue?
Ndio maana tulikaa pale kujadili lile swala.
Walitokea wengine mkawapa ruksa ama mlikuja na jina moja?
Ambaye anatokea pengine pasipokuwa na sifa za kuingia kwenye mkutano huyu atambulike.
Sasa kama atambuliki, wai mliweka katiba watu
Ndio maana hakuna anayelalamika mpaka sasa hivi.
Sawa. Kwa Abasi. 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 Hivi ukiangalia chama cha baada ya uchaguzi Chadema unaona imeimarika au imepwaya?
Mimi kwanza ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye napenda demokrasia. Ninachokiona ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naona Chadema iliyo imara. Naona Chadema ambao nikiitazama na akisi miaka fulani tuliokuwa na kina Slaa bungeni. Naona Chadema ambapo tukienda kwenye uchaguzi wa 2025 tunaenda kupata wabunge wengi ambao watatupa sisi challenge kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nahisi kwamba tukipata kiongozi kama huyu Tundu Lissu ambaye anaendesha Chadema na akiendelea kukaa pale kwa msimu huu na unaokuja, ni Chadema yenye neema, sio Chadema ambao tulikuwa na Mbowe ambaye ni ndumi la kuwili. Mimi Mbowe sikuwahi kumkubali katika siasa zake, lakini ninapomuona Lissu naona mtu ambaye anaweza ana uwezo wa kutumudu sisi wanachama wa Chama cha Demokrasia, wanachama cha Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo Chadema inakuwa na tunatamani sisi kama wana CCM tupate chama ambacho kinaweza kikaisemea wananchi nje ya CCM.
Kama speech yake ya jana ina matumaini yoyote?
Tundu Lissu anazungumza, anasema kwamba no reform, no reform, no election. Sasa no reform no election ni jambo jema, ni mawazo ya Tundu Lissu na watu wengine ambao wapo nyuma yake, lakini ni jambo ambalo angelitumia kwa muda ule ambapo alikuwepo Mbowe kama mwenyekiti, ingesaidia. Lakini kwa sasa hivi reform unafanya wapi? Reform tunafanya bungeni, lakini tumebaki na vikao vingapi vya bunge kabla tujaenda kwenye uchaguzi? Kwa hiyo nahisi kwamba wazo la Tundu Lissu ni zuri, lakini kisheria na kikatiba haitoweza kufanikiwa kwa sababu muda uliobaki hautoweza kututosha kufika kwenye mabadiliko ambayo yanatokana na bunge, lakini sio mabadiliko ambayo yanatokana na miemko na mawazo ya mtu binafsi.
Vitu wawili Heche na Wasira, ukiwachambua tukianza na Heche, ubora wake uko wapi wa Heche?
Heche ni kijana wa kidemokrasia, amekuwa katika sera za demokrasia na maendeleo, anajua Chadema vizuri, lakini pia ana watu wanaomuunga mkono ambao nimesema kwamba ni vijana, sio wanachadema tu wanaomuunga Heche mkono, lakini vyama vingi vya upinzani ikiwemo hata CCM kuna watu wanamuelewa Heche. Kwa hiyo anaielewa sera za Chama cha Demokrasia vizuri, lakini anaielewa katiba ya Jamhuri ya Muungano vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafaa kwa nafasi aliyonayo. Lakini ukimzungumzia Wasira, Wasira ni mzee, lakini ana stock tunasema. Amewekeza vingi, ana vitu vingi. Ameanza kufanya kazi na nani? Na amefanya kazi na Kikwete, kafanya kazi na Mkapa, kafanya kazi na Magufuli, kafanya kazi na Nyerere, Mwinyi pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejaa vitu vingi, lakini pia hatuna wasiwasi sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwamba Wasira anaweza kawa na tamaa ya kiti ya urais. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo pale kutengeneza ili tupate dola na sio mtu ambaye anajivutia upande wake. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wana nafasi kubwa ya kutengeneza demokrasia ya nchi yetu. Kwa hiyo naona hawajakosea wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kufanyaje kumchagua Wasira kushikilia nafasi ile.
Kuiongelea Chadema vizuri huonekana ni sumu kwa vijana wa CCM. Wewe unapata vipi huo ujasiri?
Ni sumu kwa vijana wa CCM wasioielewa siasa za nchi yetu. Lakini ni furaha kwa vijana wa CCM wanaoelewa siasa za nchi yetu kwamba sisi tuna siasa inayojengwa katika upendo, Mtangamano. Ndio maana katika nchi yetu pekee katika Afrika Mashariki na Afrika kiujumla utakuta watu hatuna dini humu. Tuna dini zetu za Kiislamu, tuna Ukristo, tunatangamana pamoja, tunafanya vitu vyetu pasipo kufanya. Ndivyo tunavyohitaji hata katika siasa, hata katika vyama vyetu vya mipira. Unakuta huyu ni Yanga na huyu ni Simba, lakini tunakaa pamoja, tunakubaliana kwa hoja. We agree not to agree, kukubaliana kutokubaliana kwa hoja na sio kwa miemko ya kinani ya kibinafsi. Kwa hiyo mimi ni mwana CCM na napenda wana CCM wengine vijana ambao tushindane kwa hoja, na wanachadema pia ambao tushindane kwa hoja, sio kwamba tunakuwa wahasimu. Maana mwisho wa siku tunakula chakula kimoja, tunakunywa chai pamoja na mambo yanaendelea, na hata viongozi wetu hao wanagombana. Kwa hiyo ili tuendeleze nchi yetu lazima tuungane pamoja, tujibiane kwa hoja ili tupate Tanzania iliyo bora na Tanzania ya mfano.
Jamani, ana hoja huyu jamaa?
Hapa na hoja.
Hoja.
Ana madini bwana.
Ana madini.
Mike.
Haya, tutarudi.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.